Usisahau kwamba iko Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA, ambao wao wana jukumu la kutoza kodi, ambayo kodi hii inalipwa na wafanyabiashara, lakini pia na watu ambao wana ajira ambazo zinawaingizia kipato baada ya muda fulani. Sasa tunavyozungumzia TRA, unafahamu kwamba tunazungumzia kodi, na unafahamu kwamba kodi ni msingi wa maendeleo katika taifa lolote ambalo linahitaji kujikwamua kiuchumi. Sasa ihudumie nchi ili iweze kukuhudumia, na unalihudumiaje taifa lako, unaihudumiaje nchi yako? Ni kwa kulipa kodi. Sasa afisa kutoka Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA mkoani Kagera, Rwekaza Rwegoshora, yeye anatupitisha kwa kifupi kuhusiana na nini maana ya kodi, maana halisi ya kodi na kwa nini Watanzania tunapaswa kulipa kodi. Huyu hapa
Serikali kwa nini ilianzisha Mamlaka ya Mapato Tanzania? Ni kwa ajili ya kukusanya kodi. Kama tunavyojua, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anayoiongoza Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan haifanyi biashara sehemu yoyote. Kwa hiyo wanategemea hizi kodi ambazo nalipa mwananchi kidogo kidogo ili sasa kuweza kuendesha serikali. Kwa zaidi ya 70% ya mapato ya serikali yanatokana na kodi. Kwa hiyo unaweza kuangalia ni umuhimu gani ambao upo kwamba watu wasipolipa kodi basi serikali inaweza ikashindwa kutekeleza yale mahitaji ya wananchi wanayoyataka. Maana ya kodi ni mchango wa lazima ambao sasa mtu anawajibika kuulipa serikalini kwa mujibu wa sheria, mchango. Sasa nani analipa kodi? Ni kwamba mtu yoyote ambaye ana kipato kinachotokana na biashara, kinachotokana na ajira, kinachotokana na uwekezaji, huyo lazima alipe kodi.
Rwekaza Rwegoshora, yeye anatupa vigezo ni nani anapaswa kulipa kodi, lakini pia anazungumza kuhusu TIN namba ama namba ya utambulisho wa mlipa kodi ambayo wengi tumekuwa hatuipi umuhimu, lakini kwa haya ambayo anazungumza afisa Rwekaza Rwegoshora kutoka Mamlaka ya Mapato Tanzania mkoa wa Kagera, ni wazi kwamba tunapaswa kuwa na namba ya utambulisho wa mlipa kodi. Huyu hapa.
Kwa ufupi kabisa, Mtanzania yoyote anapoanza biashara ndani ya siku 14 anatakiwa kufika ofisi yoyote ya Mamlaka ya Mapato Tanzania kuweza kufanya usajili wa biashara yake ndani ya siku 14. Sasa usajili ni pamoja na kupata namba ya utambulisho wa mlipa kodi. Mara nyingi tumezoea kuita TIN namba, TIN, ambao maana ya TIN ni Tax Identification Number. Sasa akishapata TIN hii, TIN hii ziko za aina mbili. Kuna TIN ya biashara na TIN ambayo sio ya biashara. Kwa mfano wewe kama ufanye biashara, sheria ambayo ilifanyiwa mabadiliko mwaka 23 ni kwamba Mtanzania yoyote ambaye ana miaka kuanzia 18 anatakiwa kuwa na namba ya utambulisho wa mlipa kodi. Miaka kuanzia 18. Sasa utajiuliza, mtu ambaye hafanyi biashara miaka 18 anakuwa na namba ya utambulisho ya nini? Kwamba TIN ambayo sio ya biashara inamsaidia mwananchi kupata huduma kama zifuatazo. Ukitaka kuendesha chombo cha moto miaka 14 kwa pikipiki, 18 na kuendelea kwa gari, unatakiwa kuwa na leseni ya udereva. Sasa uweze ukapata leseni ya udereva bila kuwa na TIN namba. Ukinunua chombo cha moto kutoka nje ili ukifanyie usajili kutoka taarifa za nchi ya nje kwenda kwenye taarifa zako, lazima uwe na TIN. Lakini ukinunua chombo cha moto kwa mtu unatakiwa kukibadilisha umiliki. Sasa kubadilisha umiliki hauwezi ukabadilisha bila kuwa na TIN namba. Kwa hiyo TIN ambayo sio ya biashara humsaidia mwananchi kupata huduma kama ambazo tumezitaja. Sasa unapotaka kufanya biashara ni kwamba TIN namba ni moja na ni namba isiyoingiliana na namba nyingine. Wewe unachokifanya unaomba kupitia ukurasa wa mlipa kodi kuomba kubadilisha matumizi kutoka TIN isiyo ya biashara kwenda TIN ya biashara.